Miongoni mwa fatawa za Sheikh Al-Albani anasema hivi: ama tawassuq alladhi narahu fi al-asr al-hadir, ama kule kujimwaga na kujiachia ambako tunauona sasa katika zama hizi, kipindi chake, sijui angeona zama hizi ingekuwaje. Annahu insanu mathala yuridu an yulqi muhadhara, kwamba mtu mfano anataka kutoa muhadhara, fayattali'u fi tilfaz, ili atoke kwenye TV. Waina dharura, iko wapi dharura hiyo? Bilaks almuaridh nafsahu litilfaz yuaridh nafsahu lilfitna, anaitoa nafsi yake ili akaonekane kwenye TV, anaitoa nafsi yake kwenye fitna. Shufuni, ha ana, niangalieni mimi nikoje. Bainama idha kana almaqsud huwa at-ta'lim, wakati huo huo kwamba ikiwa lengo ni kufundisha, fayahsulu bimujarrad ay yasmaa an-nasu kalama al-mutakallim, yatosha kwa kile kitendo cha watu kusikiliza maneno ya muongeaji. Wa hadha kafin fi tahqiq al-masalih shar'iyya, na hilo linatosha kuhakiki masalihi ya kisheria. Kwa hiyo anasema hakuna anachokitaka yeye, anataka tu shufuni, niangalieni na mfano wake, wakiokotokota fatawa za hapa na pale, liyubariru fi'lahum hadha, ili kwa ajili ya kusawazisha na kutetea kitendo chao hiki, niangalieni, mimi niko hivi na hivi. Ndio maana tukasema jana, ili mjue kwamba jambo hilo ni fitna. Nyinyi hamjiandai mnapokwenda kuchukua mamuvi, hamvai mamiwani, mavilemba mkayanyoosha kwa lengo hilo, nafsi zenu zinajua. Mkiwa kawaida kawaida hamrekodiwi, mkizungumza mnakuja na kanzu hazijanyooshwa, kanzu zimechakaa, lakini nyinyi ni mashahidi katika nafsi zenu, mnajiingiza kwenye fitna na mitihani na masala ya riaa. Achilia mbali fujo na faudha mnazozileta kwa asalafiyin, mnawakoroga watu na mambo ambayo hawakuyazoea. Hili litakuja kwa mbele. Kadhalika Sheikh Al-Albani anasema ma faidatu tajawubi ma'a al-lujnati al-mas'ula fi tilfaz, nipi faida nikijibizana na kitengo cha kuulizwa maswali, an ulqiya darsa munadhama biwasita tilfaz, kwamba nitoe darsa iliyopangiliwa kwa njia ya TV. Maladhi yastafidu an-nas, ni kitu gani watafaidika nacho watu? Siwa ayara surati, isipokuwa ni wao tu waone sura yangu. Lakini yumkinu an yasma'u sauti, lakini yawezekana wakasikia sauti yangu biduni tariqati tilfaz, pasina ya njia ya TV. Walfaidatu almarjuwa walmuathira laysat hiya buruzi ana bishakli, faida inayotarajiwa si kutokelezea mimi kwa muonekano wangu na sura yangu, wa inma buruzi ana bisauti, kudhihiri kwangu ni kwa sauti yangu. Fa idhan laysa hunaka faidatun kubra, kwa hivyo basi hakuna faida kubwa yoyote inayotarajiwa katika masala haya. Min warai tabriri hadha al-amal, katika nyuma ya kulitetea jambo hili, min ajli ifadati nnas, eti kwamba tunawafaidisha watu, tunawaandama wazushi, watu wa bid'a kwenye mitandao. Sisi tunawaandama watu wa bid'a tangu zamani mpaka leo kwa njia ile ile ambayo tumeizoea, na dawa imefika na watu wanaelewa dawa hii. Njia mliyogundua nyinyi, njia hii ni ipi na imeleta tija gani mpaka sasa hivi? Kwa hiyo Sheikh anasema maneno haya, min ajli ifadati nas al-akharin falyakun dhalika bitariqati al-idha'a biradio wa laysa tilfaz, basi hilo la kuwafidisha watu liwe kwa njia ya maredio, kwa channel mbalimbali, si kwa TV. Naam. Kwa hivyo maneno ya ulama yamejengwa katika msingi madhubuti wa kutizama adilla na hujaji. Ndivyo ukiangalia maneno yao unaona ni makali sana. Kwa hiyo sisi tunaona si mashekhe nje na ndani ya nchi yetu, hasa hasa nchi yetu ambao sisi hatukuzoea, bil khususi salafiyin. Sasa tumesema wengine wao wanajua jambo hilo kwao wanaona linafaa, lakini tunazungumza na asalafiyin katika maahidi na marakizi zao na vituo vya kisalafi ambao wanalifanya jambo hili Kwa malengo haya anayotaja Sheikh kwamba wanasambaza dawa, wanasongamana na watu wa bid'a na wazushi katika mitandao. Ni kweli hilo unalofanya mna malengo hayo, na ipi faida yake? Kama anavyosema Sheikh hapa, hakuna faida inayotarajiwa kubwa. Fattaqullaha, mcheni Allah Taala, rudini katika kitabu na sunna, kwa sababu kuna isma ndani ya kitabu na sunna. Ama kuendelea na mambo haya, basi mtajikuta mmefika mbali sana. Fatwa ya Sheikh watatu ya Al-Allama Rabi As-Sunna Rabi bin Hadi Al-Madkhali. Sheikh Rabi ana maneno yake aliyozungumza katika minasaba miwili. Mnasaba wa kwanza, kuna mara alikaa kwenye jalsa yeye na wanafunzi wake na baadhi ya ikhwa waliomtembelea yeye, wakafika pale wakaanza kumrekodi, na shekhe alikuwa hamuoni anarekodi. Akaambiwa, shekhe, kuna mtu ambaye anakuchukua, kuna mtu ambaye anachukua video, anachukua taswir kwa video, yani kwa simu yake. Shekhe akasema, utruku taswir, acheni kuchukua video, acheni kupiga picha, laana Allahu almusawirin. Maneno machache sana. Hii ni hadithi au nini? Hadithi, sio? Akataja dalili kwamba acheni jambo hili kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu almusawirin. At-taswir haram, taswiri ni haram. Taswiri anayotaja hapa ni taswiri ya kuchukuliwa video, taswiri ya simu ile, sema taswiri haram. Kisha akataja dalili nyingine, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirin, al-hadith, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirin. Tizama mashayikh na maulama kila wanachokisema wanatizama nini? Dalili, hujja. Na sisi tunawanasihi mashekhe zetu wa nchi yetu walioliingia jambo hili wamcha Allah Taala, lakini pia warudi katika kuzisoma nusus, watizame nusus mbalimbali. Mashaikh wa Ahli Sunna wameandika vitabu vingi sana kuhusiana na jambo hili. Miongoni mwa vitabu vilivyoandikwa tunaweza kuvirejea tukaona yalivyozungumza masala haya ni kitabu cha Sheikh Al-Allama Muqbil bin Hadi Al-Wadi, kitabu Hukmu Taswir Dhawati Al-Arwah. Ni kitabu kiko katika mahala pake, na adilla amezitaja Sheikh nyingi na usahihi wake na maneno yake akayaeleza, na akinukuu fatawa za maulama wakubwa wakubwa. Rejeeni kwenye vitabu hivyo. Lakini pia rejeeni katika kitabu cha Al-Mufid fi Hukm at-Taswir cha Sheikh Al-Allama Samahatul Walid Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, kwani shekhe ndani ya kitabu hicho ametaja jumla ya ahadith katika kuharamisha taswiri ya aina zote, na akatoa maneno akisema kwamba hadhi al-ahadith wa ma jaa fi maana, ahadithi hizi na nyingine zote zilizokuja katika maana hiyo, dilalatun dhahiratun ala tahrimi at-taswir, ni dalili ya wazi juu ya uharamu wa taswir. Wa hiya amma, na zenyewe zinaenea, hadithi hizo zinaenea katika aina zote za taswir, za picha, ziwe video, picha za photograph, picha za kuchonga, sawa sawa picha iwe katika hait, ukuta, au kwenye pazia, au kwenye kanzu, au kwenye karatasi na mfano wake. Sheikh ameeleza maneno yake katika kitabu hicho baada ya kutaja adilla na hadithi. Kwa hiyo Sheikh akatoa hukumu ya taswir kwa mujibu wa umumi ahadith, ujumla wa ahadith, kullu musawwirin fi nar. Sasa nyinyi hizi ambazo mmezivua hizi, mtuambie mmezivua kwa njia gani, kwa dalili gani? Na tumesoma jana maneno ya Sheikh Al-Fauzan, pia ni nasaha kukirejea kitabu chake na maneno yake kwenye I'anatul Mustafid, sharh ya kitabu Tauhid, juzu ya pili, Alipokuwa akielezea hadithi ya Ibn Abbas, kullu musawirin fi nar, namna neno hili linaenea katika picha zote hizi ambazo zifanya nyinyi na za kuchonga, picha za kutengeneza, za kuandika, za kuchora na aina zake zote. Sheikh bin Baz ana vitabu viwili katika masala haya, lakini kitabu kingine ni kitabu cha Humud ibn Abdullah At-Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Ana vitabu viwili, ana kitabu amekiita Tahrimu Taswir warad ala man abahahu, uharamu wa taswir na kuwarudi waliohalalisha taswir. Humud ibn Abdullah At-Tuwaijiri ana kitabu kingine amekiita I'lanu Nakir, anatangaza upingaji wa wazi ambao upo ala almaftunina bitaswir, dhidi ya wale waliofitiniwa na masala ya taswir. I'lanu Nakir ala almaftunina bitaswir, kutangaza upingaji mkali dhidi ya wale waliofitiniwa, dhidi ya mashekhe na maduati waliofitiniwa na masala ya taswir. Cha kwake pia hicho, na amekifanyia takdim al-Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Sheikh bin Baz akataja kwamba kitabu hiki kisomeni, mufidun jiddan, kina faida sana kitabu hiki. Akanasihi kwa kisoma kitabu hiki, na akaeleza kwamba Sheikh amefanya juhudi kubwa kwa kukusanya adila na hadithi, sababu ametaja zaidi ya hadithi 40 na au 30 na alafu akataja za hadithi zote hizi tunapata faida hii na hii na hii. Miongoni mwa maneno yanayozungumza ni maneno ya kuwa uharamu wa picha za aina zote, na akiwarudi waliofitiniwa na jambo la taswiri, na vile inavyofanya fitna ya kuwafitini watu na mashekhe na maduati, wao wenyewe hufitinika na kuwafitini wengine. Sababu wewe ukijichukua taswiri sasa hivi na kanzu yako na kilemba chako na nini, umejipamba na mamiwani yako, faida yake nini sasa? Ukiwafitini mabinti za watu, au ndio unataka hivyo mwenyewe ukaingia kwenye fitna ya ghurur, fitna ya riaa, kughurika, riaa, kujionesha, kujikweza. Acheni mambo haya bwana. Kwa hiyo mcheni Allah Taala, rejeeni vitabu vya ulama na adila walizitaja, na kumwomba Allah kutupa maarifa na fiqh sahihi. Kwa hiyo rejeeni katika vitabu hivi, vitabu viwili vya Humud bin Abdullah At-Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Miongoni mwa vitabu ni kitabu na risala na makala ya at-taswir, imeitwa at-taswir ya Sheikh Dr. Saad bin Fatih Zatari hafidhahu Allah ta'ala, ameita at-taswir min akbar fitani hadha al-asr wa wasilatu min wasail ash-shirk ya du'at al-islam. Taswiri ni katika fitna kubwa za zama hizi na ni wasila miongoni mwa wasaili za shirki billah subhanahu wa ta'ala, enyi maduati wa Kiislamu. Na amezungumza kwa ufanisi wa hali ya juu, akanukuu fatawa za ulama mbalimbali kuhusiana na jambo hili na uharamu wa taswiri aina zote, video, soko za video, za kutengeneza, za kuchonga, za kuchora, za kupiga picha, za photography, zote akazitaja humo. Miongoni mwa vitabu ni At-Tanwir fi ma warada fi hukmi at-taswir, At-Tanwir fi ma warada fi hukmi at-taswir, ay at-taswir al-photography cha Muhammad bin Rashid Al-Ghufaili au Al-Ghuqaili kama hicho. Lakini miongoni mwa vitabu na hizo rasail fatawa kibar ulama fi taswir cha Abdurrahman bin Salim bin Ali Ash-Shatri, na vitabu mbalimbali ambavyo vipo katika masala haya. Al-Allama Sheikh Rabi, arudi pale pale kusema pia Al-Allama Sheikh Rabi rahmatullahi ta'ala alayhi aliwahi kutakwa pia mara nyingine akafanya muhadhara, lakini akaombwa muhadhara ule uchukuliwe urekodiwe kwa video na urushwe mubashara. Sheikh akasema limadha bil video, kwa nini ichukuliwe kwa video? Yule al-akh akasema hatta nanshura al-ilma wad-da'wa, ili tuweze kusambaza ilmu na da'wa, bil video was-sura ya Sheikh, kwa video na sura, ewe Sheikh.
Kama wanavyosema hawa mashekhe, kama wanavyosema hawa maduati wa miji yetu hawa, kama wanavyosema vile vile. Tatizama jawabu la Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, sema faqala lahu Sheikh, wallahi yabni inna hadhihi ad-da'wa, wallahi e mwanangu, hakika hii da'wa hii salafia intasharat biduni video, imeenea ikasambaa pasina ya video, walakinna intasharat bifadli llahi ta'ala thumma as-sahabati waman tabi'ahum biihsanin wa biikhlasi rijaliha wa jihadihim fi sabili nusratiha. E mwanangu, hakika hii da'wa hii imeenea pasina ya video, lakini dawa hii imeenea kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza watambua pia hili mashehe zetu ambao wanalichukulia jambo hili la kawaida, pamoja na vurugu na fujo ambao zipo katika saha ya dawa kwa sababu ya vitendo vya vijana wao na baadhi ya mashehe ambao wanawatazama mbele zao kwa hoja ya kwamba wanasambaza dawa. Shekhe anasema hivi, e mwanangu, namwapia Allah, hakika dawa hii imeenea pasina ya video, na dawa hii imeenea kwa fadla ya Allah Taala, kisha masahaba na waliowafuata wao kwa ihsan, kisha kwa ikhlas rijali wake, ikhlasi ya wapambanaji wa dawa hii, wa jihadi fi sabili, na kule kuipambania dawa hii fi sabili nusrati, katika njia ya kuinusuru dawa hii. Wa innana wallahi nara anna hadhihi ad-da'wa qad taqallasat mundu an dhaharat hadhihi al-fiduhat wa hadhihi al-wasail, na wallahi sisi tunaona kwamba dawa hii imekuwa dhaifu na ikarudi nyuma tangu yalipodhihiri haya mavideo na haya mawasail na haya manjia haya ya kurekodi na mfano wake. Mpaka hapa maneno ya shekhe yakawa yamekoma hapa. Sasa kwa maneno haya, hebu wakae wao wenyewe watafakari. Tangu dawa salafia imeingia hapa Tanzania na Afrika Mashariki, sisi bilkhususi masalafi sisi, ni njia gani ilitumika mpaka dawa ikasambaa kwa kiasi hiki ambacho tunakiona ni kiasi kikubwa? Alafu watuambie na watathmini watuambie tangu wao wameanza jambo hili labda mwaka 2017 wakaacha, wakaja tena mwaka jana mpaka leo, watathmini watuambie wameleta mchango gani katika saha ya dawa, wametoa mchango gani kwa utaratibu huu wa mavideo na mataswiri na huku kujiachia na kujiachia, wakarekodi minasaba ya maharusi, wakitembea, wakienda kula mahala, wakiwa kwenye minasaba ya ndoa. Watuambie ni faida gani wameleta mpaka sasa hivi kwa kupima hali ya dawa tangu hapo mpaka sasa hivi na athari yake ambayo ilikuwa mwanzo pasina video mpaka sasa hivi. Utakuta kwamba hakuna zaidi ya fujo na vurugu, kuwakoroga masalafi masalafiyin, watu wakakorogwa kwa sababu sasa hii mbona hatuelewi sasa na mfano wake. Wengine kusema tu hawawezi, lakini wanaona ni jambo geni, jambo ambalo hatulielewi. Ndiyo ni hivyo kwa sababu halina msingi sahihi wa kushikiliwa katika nususi ambazo zipo. Kwa siku ya leo mimi nitakoma hapa, lakini mwenye akili akae chini atafakari na achukue hizi ni nasaha. Na tunaposema kufungamana na ulama, tufungamane kisawasawa na ulama na nasaha zao, wale ulama rabbaniyin. Lakini tusisahau kwamba tunalelewa na mashaikh na ulama kwa kutizama dalili, hasa hasa kwenye masala ambayo tunaona kuna khilafu ndani yake. Si kusema tu masala khilafia, masala khilafia, si kila khilafu ni khilafu bana, kwa maana inazingatiwa. Sababu wako hata baadhi ya mashaikh na ulama wakubwa wasema miziki ni halali, pombe ni halali. Sasa hoja ni dalili, yani kauli ni kuzingatiwa dalili, ndio tukuzingatie kwa wamesema maneno hapo. Wallahu waliyu tawfiq, alhamdulillahi rabbil alamin.